Kipindi cha leo.
Mwanamke mbishi.
Baby njoo nipe good love, nikupe everything you deserve.
Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa.
Nakupata kuteka mimi na wivu, sitaki nile mbichi wao mbivu.
Bora ucheki kwenye bajaji.
Tufanye party nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake.
Inafahamika kwa sababu ilikuwa na madongo dongo mengi sana.
Na wararua rarua na wararua.
Hata ukimleta humu ndani atafanya kitu cha maajabu.
Uletwe mzani upimwe upendo wangu, nitatoka namba 1.
Kama ulikuwa unatafuta kitu kwa nguvu, ukishakipata inatakiwa ukitumia vizuri.
Unaweza ukaenda ukitaka kuruta shakuwai.
Sit back and relax, enjoy the ride. Super kwenye mayaya.
Siku chache tu zimebaki kabla hatujamaliza huu mwaka 2016 ambao umekuwa wa baraka nyingi sana kwetu kwa sababu bado tuko hai na wazima, na pia umekuwa ni mwaka wa mchaka mchaka kwa wale ambao tunatafuta pesa kwa sababu mashimo yote ya panya yamezibwa. Mimi naitwa Salama, karibu kwenye Ngaz' Kwa Ngaz'. Kama ndo kwanza umejiunga na sisi, unaweza kulike ukurasa wetu wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Account zetu zote zinaenda kwa jina hilo hilo la Ngaz' Kwa Ngaz'. Wiki iliyopita kama uliangalia show na kama hukuangalia basi ambacho tunafanya ni kufanya recap ya NgazChat zote ambazo tumeshawahi kufanya toka Julai 28 ya mwaka huu 2016. Na leo kwa kuanza tunaanza hapa nyumbani Tanzania kama kawa, kutoka kwenye episode ya 3 ya Ngaz' Kwa Ngaz'. Anaitwa Juma Jux, wimbo wake unaitwa Wivu, uliingia kwenye chat yetu hii na tulizungumza naye. Moja kati ya vitu ambavyo ametuambia ni pamoja na yeye kutokuwa comfortable na miguu yake, sijui ni membamba ama inakuwaje. Amesema yeye huwa hapendi kuvaa pants kabisa, na akivaa pants basi itakuwa na socks nyingi sana. Pia tulizungumza uzuri wa video, kitu gani ambacho kinaweza kafanya video iwe nzuri sana, pamoja na location, ubadilishwaji. Watu wengi wa Tanzania, wasanii wengi wameonekana kwenda nchini South Africa kushoot video zao mwaka huu, na hii ya kwake imeshutiwa nchini China. Check it out.
NgazChat.
Niamini leo hii sitamani mwengine tena. Kazi zangu mishemishe, nitarudi nyumbani mapema. Unachonipa bibe, sitokani kumize, na zile raha unazonipa wewe. Napenda unavyokata na kunipa taratibu. Mimi ni mgonjwa, wewe ni dokta, unanitibu. Kikushika unanitazama, unaona aibu. We tabibu, unanipa raha. Unavyokata na kunipa taratibu. Mimi ni mgonjwa, wewe ni dokta, unanitibu. Kikushika unanitazama, unaona aibu. We tabibu.
Msanii ukiwa wewe mwenyewe unavutia au una kitu fulani ambacho kinavutia, kinaongeza kitu fulani kwenye video, kwa sababu wanasemaga kwamba video za Ulaya au Marekani ni kali au video za nje ni noma, lakini sometimes sio video tu. Unaweza kuchukua ile quality ile ya video ukaja hapa tukashoot na mtu mwingine ukaona iko vizuri vile. Na wewe mwenyewe unavovaa, unavoact kwenye video, pose zako, everything you do inachangia sana kwenye video.
Usijefanya visa mimi na wivu, na moyo utaumiza mimi na wivu, na kwa kuteka mimi na wivu, lakini ile mbichi wao mbivu.
Yule msichana ni modo kwa sababu ile video wakati naishoot yule director, mimi kwa mji mwingine kwa niko Guangzhou, director alikuwa yuko Beijing. Kwa hiyo wakati nataka nishoot video akaniambia tunahitaji katika hii video tunahitaji msichana ambaye atakuwa yuko kawaida sana, yani mzuri lakini ana muonekano wa kawaida yani. Basi akasema kuna msichana nimempata, kiasi chake ambacho inabidi alipwe ni hiki. Basi tukaja katika setup ya video tukafanya na msichana akaja na tukashoot.
Kikushika unanitazama unaona aibu, we tabibu. Usijefanya visa mimi na
Mimi ni mtu ambaye navaa chochote kwanza. And I can wear anything. Inategemea mradi kinakaa poa kwenye mwili. Sina limitation ya kusema kwamba siwezi nikavaa suti, siwezi nikavaa jeans, siwezi nikavaa kaptula sema sivai kwa sababu miguu yangu membamba kidogo. Kwa hiyo kaptula sivagi sana. Na nikaivaa navaga na socks kwa sababu siipendi miguu yangu. No, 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 siwezi. Sijawahi kujaribu lakini hebu. Siwezi. Siwezi.
Usijefanya visa mimi na wivu, na moyo utaniumiza mimi na wivu, na kwa kuteka mimi na wivu, lakini ile mbichi wao mbivu. Usijefanya visa mimi na wivu.
Sehemu yoyote inaweza kuwa bora kwenye video, sema director ambaye anafanya kazi, unajua. Director yote mkali, hata ukimleta humu ndani atafanya kitu cha maajabu.
Kila sehemu na video ni nzuri. Sema kwa South Africa naweza nikasema ni kuna advantage kwa sababu kuna vitu vingi tunaweza tukavipata zaidi. Kama nataka kushoot video jela, unajua hapa itakuwa kidogo kuna process fulani. Kwa hiyo naweza kusema kwa South kuna advantage hiyo kwa sababu kule inakuwa rahisi kidogo.
Watakuteka mina wivu, lakini ile mbichi wao mbivu. Kiandika ngoma mapenzi na kuona wewe, na vinanda vya bobu vya bembeleza, nishagoma kwengine kwako nipewe, umeniteka mazima nimelegeza. And everything I do for you is from my heart, as you know. Na kila siku mimi napambana, we ubaki na mimi. Napenda unavyokata na kunipa taratibu. Mimi ni mgonjwa, we ni dokta, unanitibu. Kikushika unanitazama, unaona aibu. We tabibu, unanipa raha. Unavyokata na kunipa taratibu. Mimi ni mgonjwa, we ni dokta, unanitibu. Kikushika unanitazama, unaona aibu. We tabibu, usijafanya visa, mina wivu na moyo utaniumiza, mina wivu naogopa kuteka, mina wivu sitaki nile mbichi wao mbivu. Usijafanya visa, mina wivu na moyo utaumiza, mina wivu naogopa kuteka, mina wivu sitaki nile mbichi wao mbivu. Mina wivu watakuteka, mina wivu sitaki nile mbichi. Usijafanya visa, mina wivu na moyo utaniumiza, mina wivu naogopa kuteka, mina wivu sitaki nile mbichi wao mbivu. Usijafanya visa, mina wivu na moyo utaumiza, kuteka, mina wivu.
Na pia tulimuuliza Jux ni kitu gani romantic ameshawahi kufanya katika maisha yake kwa mpenzi wake, akabaki tu anang'ang'a macho kama mtu aliosahau kadi yake ya nauli kwenye mabasi ya mwendo kasi. Hii ni Ngaz' Kwa Ngaz', mimi ni Salama, na Ngaz Chat yetu ya pili ilikutana na msanii star ambaye humu ndani tunaita Almasi Mchangani, anaitwa Foby, wimbo wake unaitwa Star. Alikuwa kwenye episode ya 11 ya Ngaz' Kwa Ngaz' mwaka huu, na maswali mengi tulimuuliza na mengi alikuwa ameyajibu huku akiwa amefunga macho yake. Yani ni mtu fulani hivi wa hisia sana. Dogo, nice kid, nice song as well, nice video too. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia humu ndani ni pamoja na inspiration ya huu wimbo ambao unaitwa Star. Check it out.
Almasi Mchangani.
Baada ya Dangote na Kiba mwana amini mama, mimi ndo star nayefata ungoni wanajua hakuna cha Baraka the Prince wala Mo wa basi nenda nimetakata na nyota ishawaka wala ng'o haitoki tena.
Idea yake ilikuwa tu nipo studio, akawa anapiga vinanda. Basi mimi kuna melody ikanijia, lakini kwa siku ile sikumwambia sina nini. Yeye akawa ametunza tu ile wanaita flame. Akawa ametunza. Mimi nilivyorudi nyumbani niliwaza, ilichukua muda, yani muda mrefu sana ilichukua, nafikiri kama miezi miwili. Sababu nirekodi kwenye simu hivi. Nikaanza kuandika ile idea ya Star.
Baby, oh, usiniache, unaweza ukaenda ukitaka kurudi shakuwai mami, oh,
Kila mmoja ambaye alikuwa pale studio alikuwa anausikia ule wimbo. Yani alikuwa ni kama hajawahi yani ni kama mtu ambaye amefungiwa sehemu alafu katoka kaona vitu vya ajabu wakati mwanzoni havikuwepo.
ni bora boda uthaminika boda, ila si wa kuimba kabla hujatoka. Mimi najua baby minister, baby minister, amini minister ninayekuja.
Kwanza ule wimbo mimi nauita inspiration song kwa sababu kila mtu ambaye atasikia kuna kitu kinamgusa, sasa kwa sisi ambao tunachipukia.
Baby minister, baby minister, amini minister ninayekuja.
Video tumeshutia hapa hapa Dar es Salaam. Lile ghetto liko Mwananyamala pale ndo tuliomba, tukatoa kila kitu, tukaanza ku arrange iwe hivi, mapicha yote yale, kila kitu yani. Kwa hiyo tumeshutia Mwananyamala, tumeshutia Sinza pale Afrika Sana, kuna hoteli fulani hivi pamoja na studio.
Kuna location kama 4 mle nafikiri.
Wasikutishe watoto wa Mondi, Richirei na Hamo, hata figo nitaiwekea bondi, dunia jue kama nimo. Wasikutishe watoto wa Mondi, baby.
Kuwa tu makini kuangalia game inaendaje na wewe ufanye nini. Hicho ndio kitu kikubwa. Ukishakuwa star ni kujijenga, kwa sababu unajua ukiwa star tayari kuna watu wengi sana unawabeba. Wako nyuma yako, wengine wako mbele yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaangaliwa sana. Kwa hiyo inabidi utumie akili uweze kuishi, kwa sababu kama ulikuwa unatafuta kitu kwa nguvu, ukishakipata inatakiwa ukitumie vizuri.
Mami, oh, oh, oh. Usiende, unaweza ukaenda ukitaka kurudi, washakuwa wanaojali.
Yeah, ni Rayvanny. Alinitumia voice note kwenye WhatsApp. Akaniambia da, ngoma yako kali sana.
Baby, mimi star, amini mimi star, ninayekuja. Baby, mimi star, usinikimbie. Baby, mimi star, amini mimi star, ninayekuja. Amini mimi ni star. Turu, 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 turu. Oh, yeah, baby.
Unatazama Ngaz' kwa Ngaz'.
NgazChat huwa zinapatikana kwenye page yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la MkasiTV. Sijui ni kwa sababu gani huwa huangalii. Inawezekana ikawa maisha kubung'aa bung'aa ambako hukuelewi kwa nini unabung'aa, ndio vitu ambavyo vinakufanya usiangalie. Haya, kwenye episode yetu ya tatu, video hii ilikuwa namba 1 kutoka nchini Kenya. Tulizungumza na Naiboy ambaye Everlast walimfuata. Everlast by the way ni mabingwa wa competition ya kucheza nchini Kenya ambayo inajulikana kwa jina la Sakata. Wakamfuata Rapdamu wakamwambia, bwana, sisi tunataka tufanye hili goma. Akawasikiliza, akamwambia sikiliza, nenda mkabadilishe mashairi hapa na hapa na hapa na hapa ili liwe kali. Na kusema za ukweli, mwaka huu 2016 nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, hii ni moja kati ya ngoma bora na video bora pia ambayo tuliicheck kwenye Ngaz' kwa Ngaz'.
NgazChat.
Cheki mwanaume nimekula sembe, chumba katini niko na sikwembe, twende muliru tukunye kwa
Na tuko tupa sokweni bosi konene.
Baby njoo nipe goody goody, baby njoo nipe goody goody.
Heyo, mambo vipi? Rapdamu hapa na Boy, kwani boss iko nini? Na leo tuko kwa Ngaz' kwa Ngaz'.
Kusema kweli baby mi ushanichanga, nitakulinda kama kuku na vifaranga.
Everlast walikuwa dancers kutoka Sakata, walishinda award. Alafu wakani approach wakaniambia they want to do a song. So nikakuja studio nikaisikiza, chorus ilikuwa "Baby njoo nikupe goody goody." Ah, nikasikiza nikamshow tu twist kidogo, wacha tuambie dem atupe goody goody, yani sisi tu wanyonge, dem akuwe in charge.
Baby njoo nipe goody goody, baby njoo nipe goody goody, baby njoo nipe goody goody, goody goody la, goody goody la.
Then I told them this song needs a collab. Tuweke mtu mwingine pia kwa third verse ndio song ikue na combination fit alafu ikue kubwa. So nikapigia one of my friends anaitwa Christophe, bonge la talented guy, yani akona hit inaitwa Dandia kwa wale wanamjua.
Baby njoo nipe goody, nikupe everything you deserve. Napenda ukidunga baika, unafanya nashikwa na roho. Najua baby umenimiss, kalips kako poa nipe kiss. You are sexually fit, hakuna mafisi wendo wangu my miss. Oh.
Mi napenda unavyozungusha zungusha, ushanimaliza unanichizisha chizisha. Napenda unavyo smile toka far, so goody goody let me take you cruising to Dubai.
Cheki mwanaume nimekula sembe, chumba katini niko na sikwembe, twende muliru tukunye kwa kubanda.
Inaweza fika Tanzania mpaka Ngaz' kwa Ngaz', yani Salama aseme nashukuru sana mazee, na salute kwa kila mtu anatusikiza huko nje, anatusupport, anatushow love, yani pamoja Nairobi to Dar es Salaam to Uganda, Ngaz' kwa Ngaz'.
Juu nimechoka kukuchungulia kwa diro. Mini baba one, misi baba zero. Najua unanichosha niona kama filo.
Shake your bam bam, nipe namba juu umebamba, siwezi kuvutavuta kama kamba. Shake your bam bam, nipe namba juu umebamba, siwezi kuvutavuta kama kamba.
Cheki mwanaume nimekula sembe, chumba katini niko na sikwembe,
Moja kati ya performance nzuri kabisa ambazo zilifanyika kwenye EATV Awards mwaka huu 2016 ilikuwa ni pamoja na Barnaba ambaye humu ndani ameshirikishwa na Shilole au wamefanya pamoja huu wimbo ambao unaitwa Say My Name. Juzi nilikuwa naangalia mtandao wa Twitter na nikagundua kwamba watu wengi sana wanapenda Lover Boy ya Barnaba ambayo inafanya vizuri. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba kwenye gari yake yani huo wimbo ndo huo tu, ukitoka kaurudisha tena. Nafikiri ni kitu kizuri kwake pia. Humu ndani tafadhali naomba upay attention kwenye skills za Shilole za kuimba wimbo wa taifa, na hawa tuliwaona kwenye episode ya 8 ya Ngaz' Kwa Ngaz' msimu huu wa ndani. Hivi karibuni pia nimeona story kwamba Shilole ameamua kufungua kama kaji restaurant chake fulani hivi ambako yeye anakuwa anapika, wewe unamnyoshea simu afu anakuletea chakula popote pale ulipo. Nafikiri ni jambo zuri sana. Na pia humu ndani walituelezea ni jinsi gani maneno yao yanatamkwa na jinsi gani ni vitu gani ambavyo wanamaanisha. Mara nyingi ukiwasikia watu wanaimba wimbo huu wa Say My Name, kila mtu anapachika maneno yake. Hii ni Ngaz' Kwa Ngaz'.
Ngazi Chat.
Kikino, baby. Kikino, baby. Mama Kikino, baby. You make me pasai. You make me pasai, pasai.
Dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto.
Na umoja na watoto hekima umoja.
Basi
Nimefeli.
wewe umefeli.
Sio kweli, tunarudia jamani, hii ni aibu.
Ashilole, wewe umefeli.
Mimi nisijue wimbo wa taifa.
Dumisha uhuru na umoja.
Na amani.
Na umoja Shilole. Dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto.
Na umoja na waume na watoto, Mungu ibariki.
Mungu ibariki. Karara. Mpaka hapo simaliza utakosea.
Na
Shimo la wengi, nendo shimo la wengi, nendo shimo la wengi, kuweka takai, kuweka takataka.
asijua maana
Hana maana.
haambiwi, si ndio?
Ndio hivyo. Hana maana.
Niko vizuri kwenye Kiswahili.
Kweli. Sawa.
Naniumbishaga tu na lugha zenu za Obama, ila huku nina hau na hau huku.
Kweli. Tena Kiswahili si ulipata 100 nakumbuka.
Yeah, of course. Yeah.
Igunga mpaka Jobe, kweli nimesota, shida nilizopita kamwe sitaki kukumbuka. Say my name Shish, mwanamke mbishi, nazijua zi vikaragote mnitishi.
Sasa maneno niliandika mimi. Kuna tofauti mtu kukwambia niandikie nyimbo na kuna mtu anakuambia niandikie karakta yangu ya mwisho. Kwa hiyo aliniambia niandikie karakta yangu nyingine. Kwa niliandika Say My Name kwa sababu mbili. Kwa sababu kwanza nilikuwa naandika kwenye wimbo ambao nilikuwa naamini Shilole utampeleka sehemu moja au nyingine. Lakini pia niliandika Say My Name kulingana na mdundo ambao niliukuta pale South Africa. Kweli ni lazima kuandika, lakini pia kwenye hard situation ambayo nilimkuta nao Shilole kipindi hicho ambacho ndo ametoka kwenye mavaraga varaga yake ya mpenzi wake huku na huku, lakini nikajaribu kubenefit kwenye story ambayo anayo, nikajikuta nimeandika Say My Name, lakini sikumdedicate mtu yeyote.
Napenda uandishi wake, huwa anavaa uhalisia wa Shishi. Yaani akishakuja kwenye kuandika mimi nyimbo yangu, anajua mimi nataka kuimba nyimbo aina gani. Tofauti na mtu aanze, hebu mpaka niimba nikusikie, inakuwa tofauti. Kwa hiyo Barnaba anakuwa anauvaa uhalisia wa Shishi. Kwa hiyo hadi ana kwenye uimbaji kabisa, imba hivi. Kwa hiyo amesha ananijulia sana kwenye aina ya uimbaji wangu.
Najua unaniombea mabaya, si ulijua nitayumba, wakuzuia ni Mola, we binadamu utashindwa. Shishi
Mimi yupo. Siwezi kumsamehe. Na I can't. Siwezi kumsamehe. Hata nikikutana naliwa na simba namuongezea kachumbari.
Ilishawahi kutokea mtu ambaye nishawahi kumchukia na nikasema siwezi kumsamehe, lakini ilifika hatua moyo ukaachilia. Lakini mwisho wa siku si vitu vyote unaweza ukahifadhi kwenye moyo, kwa sababu kuhifadhi vitu kwenye moyo na kutokusamehe ni kujibebesha mzigo wa mawazo kwenye moyo au kwenye ubongo.
Kikino, baby. Mama Kikino, baby. You make me pasai. You make me pasai, pasai.
Tunachozungumzia mtu ambaye ametoka kwenye hard time before, alikuwa na maisha fulani mabaya, lakini ni mwanamke ambaye amefaulu kupitia kwa mtu mwingine au kwa namna moja au nyingine, lakini anajaribu kucrush kusema kwanza, na anamcrush yule mtu ambaye alikuwa haoni fadhila kwa namna moja au nyingine alizomlipa kipindi wako kwenye relationship. Na verse inaanza kusema Igunga mpaka Jova. Kweli nimesota mengi nimepita, lakini basically ni kwenye ile chorus.
Wengi wanakosea, wengine wanasemaga tekino, pikino, lakini pale ni kikino.
Kikino.
Maana yake kiki hapa hamna, maana yake kikino baby.
No.
And then kunguru, kunguru huyu anailuka. Kunguru ni kama swag tu, kama kionjo ambacho tumeweka pale kunguru, kwa sababu kunguru afadhili. Kunguru unaweza kumpa nyama hapa na akapanda juu akakunyea vile vile. Kwa hiyo and then kikino baby, kikino baby, you make me kwasai. Kwasai in South Africa ni mtu kama you make me proud, yani you make me proud, unanifanya najisikia huru ninapokuwa na wewe. You make me kwasai. And then mie ndo shimo la wengi, mie ndo shimo la wengi, mie ndo shimo la kuwekwa taka. Yani mimi ndo shimo la kila mtu kuja kuweka takataka. Maana yake na maana mimi ndo shimo la kila mtu kuja kuweka uchafu wake. Neno kidogo ndo mnanitupia mimi. Shilole katembea na vijana ume kidogo mmeniona mimi. Kwa sababu kuna watu wameenda heji na wengine wako serikalini na wanatembea na vijana lakini hamuone. Lakini because mimi Shilole ndio nimekuwa shimo la kuwekwa aina nyingi ya takataka.
Takataka.
Unatazama Ngaz' kwa Ngaz'.
Wimbo huu wa Moyo Mashine ulikuwa ukichaguliwa, okay? Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zikigombania wimbo bora wa mwaka, na yeye Ben Pol alikuwa akigombania tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume, lakini zote alizipoteza kwa Ali Kiba. Unaitwa Moyo Mashine. Tulifurahi sana kukutana naye na kuzungumza naye. Alituambia kwamba huu wimbo uliandikwa na Goodluck Gozbert aka Lollipop. Tucheki naye kwenye NgazChat hii, alifunguka na epi mengine.
Unatazama Ngaz' kwa Ngaz'.
Najua kukikuta ntajuta, kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza ntakuwa mateka.
Ngaz Chat.
Moyo Mashine aliandika mtu anaitwa Lollipop au Goodluck Gozbert.
Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa. Kukupenda wewe sichoki, moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini, moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini,
Bora ucheki kwenye bajaji. Unajua mimi ninavyozidi kuendelea hivi, maisha yanavyozidi kwenda, unajua kwamba hata ukiwa unaweza kununua kila kitu au unaweza kufanya kila kitu, furaha ni kitu kingine tofauti kabisa. Ushafahamu? Kwa hiyo so long as una furaha, yani hiyo ni kitu gharama kweli kweli, yani huwezi kununua hata iweje.
tendo kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala hasiki, ila vitendo. Wewe sijui sababu za kukupenda, siwezi sema,
Kigogo kuongea kidogo, lakini kusikia nasikia vizuri tu.
ila majibu ya upendo ulishakosaga. Nimekupendea nini? Oh, kama moyo ulisimama nilipokona, ukongea ukucheka, nilikuona tu, na tabia sikufahamu, labda nature ya mwanadamu. Ukipenda usishangae, ni upofu wa moyo. Kumbe moyo ulinirubuni, hukusema umependa nini.
Ngaz Chat.
Moyo sawa, ulisimama nilipokuona, hukuongea wala hukucheka, nilikuona tu. Umeona? Kwa sababu tunazungumzia mapenzi ambayo mtu anashindwa kuyaelezea, yani uko kwenye relationship lakini huwezi kusema, yani huwezi kuchambua hivi.
Oh, oh, eh, eh. Fahari kukupenda wewe.
Piano kuungua pale, ile ilikuwa ni idea yake, umeona, yeye director. Tumefanya zile scene za band inapiga, And then akasema tunachoma piano. Mimi mwenyewe nimejua pale pale kwenye location, kwenye set kwamba piano inaenda kuchomwa. Umeona? Kwa hivyo nikamuuliza piano lakini si gharama mzee, akasema hii $500. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kwamba kwenye faida yake, kwa sababu ile ni faida, ilikuwa ni kwenye faida yake. Hatukuongea kwamba tununue piano tuchome. Umeona? Kwa hiyo yeye akaona afanye hivyo kwa sababu naye alitaka picha nzuri.
Ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini? Moyo mashine. Ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini?
Unatazama Ngaz' Kwa Ngaz'.
By the way, tulimuuliza pia Ben Pol swali letu la kizushi lile, bora ucheke kwenye bajaji au ulie kwenye Range Rover? Akasema bila matatizo kabisa na kupepesa kwamba yeye bora acheke kwenye bajaji. Unaendelea kuangalia Ngaz' Kwa Ngaz'. Huyu hapa ambaye namleta kwenu anaitwa Galaton. Swali moja kati ya mengi ambayo tulimuuliza la kizushi lilikuwa ni kama ameshawahi kwenda kwa mganga, na akatujibu. Na pia jina lake hilo la Galaton alipewa na Prince Dully Sykes wakati akiwa anaimba kwenye bendi yake, na lilikuwa linafanana. Okay, atakwambia yeye mwenyewe Galaton maana yake nini. Humu ndani pia kwenye video kuna muonekano mkubwa kabisa wa Dunga Santuri pamoja na mchezo saxophone hatari kutoka Tanzania, anajulikana kwa jina la King Malu. Hii ni Ngaz' Kwa Ngaz' na leo ni recap.
Unatazama Ngaz' Kwa Ngaz'.
Oh, yeah.
Almasi Mchangani.
Mimi ni mvuvi toka kaskazini baharini, sina chochote mfukoni, sihusiani kabisa na madini, hivi nitakupata na nini? Usiku kucha na kesha mtoni, haiba imepotea usoni.
Galatoni ni gitaa ambalo alitumia umeme. Mimi nilikuwa naimba katika bendi ya Duli muda mrefu kidogo. Mara nyingi nilikuwa nikiimba katika ile bendi yao, kiangu ilikuwa napigaga key ya juu sana, unajua. Sasa ikafikia Duli kanambia, wewe jamaa unaimba ujue hata kusipokuwa na umeme, unajua. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanana na Galatoni. Nikamwambia basi kuanzia pale likaanzia Galatoni mpaka kufikia leo.
Ila na imani toka moyoni umeiteka ramani, tena uletwe mzani upimwe upendo wangu, nitatoka namba 1.
Nilikaa tu na wavuvi, nikagundua shurba wanazozipata katika samaki. Nikagundua kwamba samaki hawa ni wawapi, hawa ni wawapi, alafu mwisho wa siku nikampa thamani kwamba mimi Salama na kutafuta nitakupa samaki. Samaki unaweza ukamchukulia poa ukamnunulia shilingi 200, 300, hapana, mimi mvuvi hasa kwamba nimeenda kuvua, naenda usiku tena nakutana na vitu vingi. Kwa hiyo samaki anapatikana kwa shida, ndio maana nimempa thamani kwamba ni kitu bora kuliko pesa.
Nitakupa samaki unikubalie, nitakupa samaki, nitakupa samaki unikubalie, nitakupa samaki.
Ya, kwa mganga mimi nishawahi kwenda. Unajua katika maisha ya kila siku tunayoishi binadamu, kuna vitu vingine vinaweza vikakutokea ukahisi kabisa hichi ni cha tofauti, sio cha kawaida. Kwa mfano, umeamka asubuhi au sio, ulikuwa umelala uko salama kama hivi, kama Salama Jabir ulivyokuwa uko smart, na unaamka asubuhi una matope kweli kweli mwili mzima. Hivi hicho kitakufanya ni kitu ambacho kinaweza kusababisha ukaingia kwenye imani bana, hebu niangalizieni kidogo kwenye burji hapo kidogo.
Nzuri wewe, uso na fikra chakavu, nkiondoka nitakupa neno bye bye. Wangapi wenye wingi wa mali, mapenzi yao ni mafuta na maji. Tamati nitakupa samaki, kuhusu pendo hii ni kama dibaji.
Video alishuti Msafiri wa Kwetu Studio, jamaa na traveler wa Kwetu Studio. Ilikuwa ni Bagamoyo, tulianza shot za awali na tukaja tukamalizia Kigamboni pale. Ukimwacha Dunga kuwepo, kuna babu ambaye anapiga saxophone kwenye nyimbo za watu wengi ila hawamweki kwenye video zao, lakini mimi niliona King Malu alifanya kitu kikubwa.
na ni lazima pia aonekane pale. Kwa hiyo nilimchukua King Malu na Dunga nikafanya nao. Kwa hiyo niliona kabisa mziki wangu ni mkubwa, kwa hiyo watu wote wazima lazima waonekane. Dunga amefanya hit nyingi, ni producer mkubwa, na King Malu pia amefanya saxophone kwenye nyimbo nyingi kubwa. Kwa hiyo nikafanya nao, nikaona wote ni lazima wawepo.
Tena uletwe mzani upimwe upendo wangu, nitatoka namba 1. Haya, kwa samaki unikubalie, takupa samaki, takupa samaki,
Kuna ma legend kwenye mziki, kuna watu ambao ni vigogo kwenye sanaa, filamu kuna vigogo kwenye kila sehemu, unaona. Lakini pia pale feri pia kuna vigogo, kwa maana unaweza ukamkuta mtu ana miaka mingi sana pale, mwingine ana miaka 50 yuko feri anaishi ndo maisha yake. Japokuwa kuna wachawa wao, washikaji wao, mateja na nini na nini, kila mtu anataka umlipe, huyu anataka 10,000, huyu anataka 20,000. Ya hizi bukubuku zilitoka, mwenye 200, mwenye 300, au sio? Ili mradi kutimiza lengo, sio? Kwa hiyo ya changamoto ilikuwa kubwa.
ila na imani toka moyoni umeiteka ramani. Tena letwe mzani upimwe upendo wangu, nitatoka namba 1. Hey.
Kuiba nishawahi bana, nishawahi kuiba. Mipango yetu ya shuleni hiyo. Unajua matranka yale umeweka la kwako pale. Wewe una ndimu mzee wako akishua, afu mimi mwenyewe pocket money nimepewa 20,000 tu na 200. Sasa inaisha mapema kwa sababu matumizi makubwa. Hiyo hiyo ukanunue tape za instrument ili ufanyie mazoezi, uwe na Walkman saa nyingine shule ununue betri. Sasa Blue Band inakuwa hakuna, inabidi nichukue ya kwako ili tushare. Sasa ukikuomba utakubali, inabidi nikutengenezee master key. Kwa hiyo mimi nilikuwa bingwa kule dormitory nzima, wanajua huyu jamaa hatari.
Au twende Mwanza ukale Sangara na Sato, Aise, tupande treni twende Ujiji tukapate migebuka. Hey! Oh, tumalize Tanga nyumbani ukale chodari na ngisi. Oh. Hey,
Unatazama Ngaz' Kwa Ngaz'.
Mapenzi yake kwa muziki wa Kilatino pamoja na culture yao ndio ili-inspire jina la video hii ambayo tutaangalia, ambayo uliona kwenye Ngaz' Kwa Ngaz' episode ya 6 ya mwaka huu pia. Sawa, anaitwa Ay, huyu ngoma inaitwa El Capo. Ni kazi ambayo imefanyika nchini South Africa pamoja na director mtoto hivi, ana miaka kama 23. Siwezi kusema mtoto lakini okay, kijana, kwa sababu wanaume ukimuita mtoto unaweza ukawa unamvunjia heshima yake, sio? Na imeshutiwa na inaonekana kama imeshutiwa na kamera moja. Tulizungumza naye juu ya hii kazi ambayo imefanyika huko pamoja na utamaduni wa Watanzania wengi kwenda nchini South Africa na kushoot kazi zao huko, pamoja na kazi nyingine ambazo zitatoka kwake hivi karibuni, na pengine tutegemee nini. Huyu bwana tulimuona katika episode ya 6 ya Ngaz' Kwa Ngaz'.
Ngazi Chat.
Hold up, wait a minute. Wait a minute, yule mkali wa flow ameshatimba, so michano. Wait a minute, line, style, pumzi, high, sit back and relax, enjoy the ride. Super kwenye mayaya.
El Capo na El Chapo ni vitu viwili tofauti. El Chapo ni mtu, El Capo ni the boss, ni neno, ni jina ambalo asili yake ni South America. Tembea na mwambao wa Mexico huko. Mimi napenda Latin. Hata nikikaa nasikiliza Africando, nasikiliza Latin Brothers, nasikiliza nyimbo nyingi za kutoka South America. So napenda hata kujifunza lugha yao, napenda majina yao na vitu kama hivyo.
Yeah, El Capo. Live life like this. Rapa namba moja toka Afrika Mashariki. Nani anaweza kucheza beat E like this? Let the upper rapper wako to speak to please. It's a new word. Usitangulize pesa, mtangulize too good. Na kama si level zako basi usi do like this. Wengi wanashinda wanakimbilia police. Kama jeshi napeleka mchaka mchaka na kamata tu mateka kwenye pango na wasoka takebisha na mchaka mindo zee.
Video zilikuwa na muhimu tangu mwanzo. Ndio maana unakuta ni mimi mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa na invest kwenye video tangu miaka hiyo ya mwanzo kwa hapa Tanzania au kwa East Africa kwa ujumla. Ilifika time nikaona kitu ambacho nikianzisha, especially kama hii ya kwenda South Africa kushoot nini nini, ikawa tayari imejengea watu wengine pia wameanza kwenda, wamefuata ile ambavyo hesabu yangu ambavyo ilikuwa naenda, umeelewa? Lakini mwisho wa siku nikawa nagundua kwamba watu wote wanafanya karibia kitu kile kile, models wale wale,
Kama ni magari ni yale yale. Kwa ni lazima utengeneze upepo mwingine. Cha kwanza nataka nihame hiyo location as South Africa, nibadilishe directors wengine. Cha pili pia nibadilishe aina au aina za videos ambazo zinafanyika. Unaona, kwa mfano ukiangalia video kwa mfano za kina Lil Wayne, za kina Chris Brown ni tofauti kabisa na video kama za kina Will.i.am, za kina Pharrell. Umeelewa? Sasa mimi nataka kwenda kwenye video ambazo inaweza ikawa ni low budget au inaweza kuta ni budget kubwa, but mwisho wa siku ni kuwa ni video yenye akili ndani yake.
Sasa kabisa na easy level I said, mina shape game, misi fake fame, mina pimp game, ndo maana miaka inazidi kata, mina maintain. Mambo bang bang kama Wu-Tang, nafungua milango wengine nifuate ni nyuma hang.
Ningekuwa taxi driver, kwa mtu ambaye sijamzoea huwaga sio mzungumzaji, lakini nadhani ningekuwa moja kati ya taxi driver ambao wanaenda na muda zaidi.
Yeah, live life like this, rule namba moja yangu ni kuishi to peace. Naishi maisha yangu bila mtu kumplease. Spendi kabisa kuentertain to shit. Sikurupuki kama kitu sikijui na si roll tuna mtu ambaye akili azikui na nikipiga kimya amenishi mimi sijui. Upole sura sikudanganya naweza geuka kuwa chui. Chini ya maji kama taa, nikibuka utashangaa wachao wamezubaa, wakizinduka niko far, wakijaribu no matajari bali imejaa.
I'm a director Mtanzania, ni bwana mdogo tu kama na miaka 22, 23. Anaishi South Africa, anaitwa Shedrack. Na kampuni yake inaitwa Shady Pro. Na kitu cha kumfanya yeye kumintroduce katika industry ni kuwa niona ni mtu ana bidii na discipline na kazi yake. Kwa hiyo nikaona kwa nini mtu kama huyu nisimchukue na kumuintroduce kwenye industry. Na mpaka sasa hivi ni wasanii karibia 8 au 7 wakubwa wanataka kuanza kufanya naye kazi, umeelewa? Kwa hiyo sometimes pia ni kuwa unaweza kumchukua damu changa na kuintroduce, na ni kama hao wengine wakina Director X, wakina Alessio, ni watu ambao pia walikuwa wadogo wakakuzwa na watu na mpaka sasa hivi wamekuwa wakubwa. Kwa nikadhani ni vizuri kama nikimpatia opportunity Mtanzania mwenzangu pia.
It's a new world. Sitangulize pesa, mtangulize too good. Na kama si level zako basi usido like this. Wengi wanashinda wanakimbilia police. Kama jeshi napeleka mchaka mchaka na kamata tu mateka kwenye pango na wasoka takebisha na mchaka mindo ze. Sasa kabisa na easy level I said, mina shape game, misi fake fame, mina pimp game, ndo maana miaka inazidi kata, mina maintain. Mambo bang bang kama Wu-Tang, nafungua milango wengine nifuate ni nyuma hang. Mindo juu mindo dodge, tricky zangu ngumu hata kusearch. Game natafuna kagamza karachi, ladha kiisha na geuka kama back back. Hold up, wait a minute. Wait a minute, yule mkali wa flow ameshatimba, so michano. Wait a minute, line, style, boom, high, sit back and relax, enjoy the rhyme. Super kwenye mayaya.
Unatazama Ngaz' kwa Ngaz'.
Episode ya 11 tulimwona Bi Malaika aka Diane na majina yake mengine mengi mengi ya Kihaya huko ambayo yamepangana. Alright? Huyu dada tulizungumza naye kuhusu hii video pamoja na ngoma zake 4 za mwanzo ambazo pengine 2 3 ndo ambazo tunazijua, lakini sasa ndo ameamua kusimama. Kazi nzuri imefanywa na Hans Kana. Alizungumza pia swala la vitu ambavyo vinampa muoga katika maisha na akatuambia moja kati ya vitu ambavyo havipendi katika maisha yake na anaviogopa ni scandal. Lakini hivi karibuni nimemwona akiwa anajishoot video akiwa anakata maono fulani hivi ya feni bovu, lakini akisema anaogopa scandal wakati unatoa video kama hizo, sijaelewa kidogo. Unaweza kuangalia extended version ya mazungumzo yetu haya aka Ngaz Chat kati yetu sisi pamoja na Malaika kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambao unaenda kwa jina la MkasiTV.
Ngazi Chat.
Ninavyompenda mwingine hakuna, kanifunga gamba totimiza suna, kanigandaganda baridi hakuna, tundu wa kitanda
Ya Malaika ni jina langu la kweli. Ya, jina langu kamili linaitwa Diana Malaika Xavier Clavel.
cha kusema waseme wala sijali, haya yake masebene mie sichezi mbali, na wararua rarua na wararua na wararua rarua na wararua.
Rarua ni nyimbo yangu ya tano. Ya, na nyimbo tano mpaka sasa hivi. Na nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Nenda, ambapo nilikuwa nafanya kazi kwa Adam Juma kama makeup artist. Lakini kwa muda huo nilikuwa bado sijaingia kwenye muziki ile sana. Kwa hiyo niseme kwamba siwezi nikaichukulia kwamba ni nyimbo ambayo labda imeweza kunifikisha hapa nilipo, kwa sababu pia ilitoka kabla mimi mwenyewe sijahitaji itoke, ilitoka kwa kuvujwa. Alafu nyimbo yangu ya pili ikawa ni Mwantumu, ambayo pia iliweza kunipeleka kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwepo katika KTMA mwaka 2015. Nyimbo yangu nyingine ilienda kwa jina la Zogo. Ya, inafahamika kwa sababu ilikuwa na madongo dongo mengi sana, kwa hiyo watu walikuwa wanaitumia sana kutoa toa madongo mengine kwa watu wengine.
Na nyimbo yangu nyingine ikaja ni Sare Sare ambayo iliniweka kwenye ramani sasa nzuri ya muziki. Watu wengi walipata kunifahamu pia kupitia Sare Sare. Na kwa kipindi hicho pia kulikuwa kuna kipindi cha campaign pia ambayo iliweza kusogea zaidi. Na nyimbo yangu nyingine ambayo ni ya mwisho ni Rarua.
Na wararua rarua, na wararua, na wararua, rarua, rarua, rarua.
Vitu vingi, lakini ikiwemo scandals ambazo ni mbaya, kudharauliwa, ni kitu ambacho nakiogopa sana. Ndio maana katika vitu vyangu vingi ambavyo nafanya huwa nafikiria kwamba kesho watu wataniona vipi, na wanajitahidi kwa ku avoid hivi vitu visitokee kwenye maisha yangu.
Nimelamba utamu wa peremende, kanifunga kabisa na kwao twende, akanipeka pwani harua tende. Kweli nimesema simwachi, nakaba mpaka penati, nitabeba hata pochi, nitalipia na keshi. Ninasifiwa kupeti peti, sijasifiwa kuvaa,
Rarua nimeandika mimi, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wananisaidia kuweza kurekebisha baadhi ya mistari kwamba ikitoa ikiweka, akiwepo Ivra, kuna msanii mmoja yuko THT anaitwa Ivra, lakini pia Rich Mavoko ameweka nguvu yake nyingi sana kuweza kukamilisha hiyo nyimbo kukamilika. Biti nilitengenezea kwa kaka mmoja anaitwa Nazda ambaye anatengeneza nyimbo nyingi sana za Baraka the Prince, lakini pia kurekodi nimerekodia kwa Amiga Terano. Yeah.
na siwezi ya walimwengu maneno na ficha penzi, wanang'ata bila meno. Na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua, rarua, rarua, rarua.
Unapokuwa na posti picha wakati mwingine unapata comments mbalimbali, zingine zinakuwa zinauzi, lakini kubwa ni pale ambapo nakuwa labda mtu ana involve mambo yangu ya muziki na mambo yangu ya familia. Ni kitu ambacho huwa kinaniumiza sana na ni kitu ambacho sikipendi, kwa sababu unapokuwa unanichukulia mimi kama msanii, utakuwa unanichukulia mimi kama mimi. Kwa hiyo kama una jambo lolote ambalo unataka kuniambia, niambie mimi kama mimi, lakini huwezi uka involve kitu cha familia alafu ukakiweka kwenye social media ambayo niko kwenye picha, I mean unatuma kwenye picha yangu, ni kitu ambacho kinakuwa kinaumiza sana.
Ya walimwengu maneno na ficha penzi, wanang'ata bila meno. Na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua, rarua, rarua, rarua. Ninasema simwachi, nakaba paka penati, kwa utamu wa nanasi na ufyonza mpaka basi. Ninasema simwachi, nakaba mpaka penati, kwa utamu wa nanasi na ufyonza mpaka basi. Acha kusema waseme, wala sijali, haya yake masebene, mie sichezi mbali. Na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua.
Unatazama Ngaz' kwa Ngaz'.
Wakati sisi tulipokuwa tukichat naye hatukujua kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo bora wa mwaka, video bora ya mwaka, pamoja na yeye kuwa mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka 2016. Aje ilionekana katika episodi ya 7. Tulizungumza na Kiba akatuambia kusema za ukweli mbwembwe zake hizi zinatokana na ukweli kwamba babu yake pia na yeye alikuwa mwanamuziki kwa mujibu wa mamake. Okay. Na pia tulizungumza vitu ambavyo ameshawahi kuvifanya romantic katika maisha yake, na yeye pia jibu hatukulipata vizuri. Je, hilo jina la kwamba yeye ni king alijipa au amepewa? Hebu tutizame.
Ngazi Chat.
Amenifanya na misitu, mwambie siogope, Ali ni kipenzi cha watu, tafanya pati nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake, tena sije peke yake, siogope aje na wenzake, tafanya pati nyumbani
No. Labda traffic. Lakini traffic pia polisi sema ishawahi kukamata sana, lakini labda na traffic.
pia aje na rafiki zake, basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, sije peke yake. Oh, aje, aje, oh, aje, aje jamani, aje, aje na misi aje.
Mimi ni mtu, mama yangu ni mtu wa Kigoma, babangu ni mtu wa Iringa.
Aje na rafiki zake, sije peke yake. Oh, aje, aje, oh, aje, aje jamani, aje, aje na misi aje.
Maudhui kabisa ya video yalikuwa ni maudhui ya kizamani zaidi. Ndio maana hata ile gari pale tulioileta ilikuwa kizamani, hata uliona nywele zangu nilikuwa nimefuga as in kama kidogo ilete kabisa hali fulani ya uzamani. Hata nadhani ulimuona yule mbaba yule ambaye alinipa ile saa pia ile ni ya zamani, kuonyesha kwamba ni kipindi fulani. Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunataka theme iwe hivyo. Na vile vile tulikuwa tunaonekana kwamba ni party na culture pia ionekane ya Uafrika zaidi.
Uzuri wake timilifu, nishamuona na watu maarufu tu, kina Wema Sepetu, nikaomba namba bichwa kanishushwa shu, ilinikosesha Lulu naye kamdanganya kwamba mimi wa kwake, aniogope tena sinicheke. Ilinikosesha raha Lulu naye kamdanganya kwamba mimi wa kwake, aniogope tena sinicheke. Basi mwambie aje,
Wakati niko nimepumzika katika mziki, kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kuna watu walikuwa wanaongea katika social medias na nini. Kuna watu walikuwa wananifikia kwa sababu wanapajua nyumbani, kuja wanasema bwana, au tuanzishe kampeni. Wakaanzisha, mimi nikafikia masiara. Yaani unajua mimi napitia, nilikuwa napitia pitia zile. Kiukweli kitu ambacho nilichukua complain, kwa nini Ali sitoi nyimbo? Kwa nini uko wapi? Where are you? Kuna watu wakaanza kuonyesha bring back our Alikiba. Ndio ikaanzia pale kwamba kuwa serious, kwamba watu wakaanza kuniita King Kiba na nini na nini, kwa sababu hata kwenye show pale wakawa wananiita hivyo na nini na nini. Kama sawa, hamna shida. Ile kitu nikawa sema tu ni hashtag King Kiba ili kwa sababu picha zangu nazoposti ziweze kwenda somewhere. Lakini sikufikiria kujiita.
tafanya pati nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake, tena sije peke yake, siogope nje na wenzake. Tafanya pati nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake, tena sije peke yake, siogope nje na rafiki zake.
Nimeacha kufollow watu nikiwa na 50. Watu 50,000. Nilikuwa nataka nione nimekuja katika muziki. Je, nina fans wangapi ambao wote kwa kunifollow mimi nikiwa kama Alikiba na kuona kazi zangu na nini. Nilikuwa nasikia watu wanasema naringa na nini na nini. Lakini nilisema kwamba nitawafollow watu baadaye.
Je vais veiller sur toi et toi tu vas veiller sur moi. C'est toi ma joie, je ne peux pas être content sans toi. Je vais veiller sur toi et toi tu vas veiller sur moi. C'est toi ma joie, je ne peux pas être content sans toi.
Check 'em out. Ngaz' kwa Ngaz'.
I'm your sweet mangi, sweet mangi. Penzi langu nitunzie, nitunzie, nitunzie mama.
Hip hop sio dini, hip hop sio kabila, mimi na talent. People talk too much.
Too much. Tantari tantari, this is too much. Ah.
Kieleweki ntalala na wewe.
It's a very powerful video, yani unaiona mpaka unasikia kulia.
Kolingana ngai lisusu te. Mapenzi si ubonia, najikaza huku nateketea, bora nijivue.
Shida nilipata, ujue mtu alikuwa anaona kama tumemlenga straight yeye, unajua.
Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala.
Nawaza kinini kwa kimeingia kwenye kichwa changu.
Uko na mapenzi siwezi.
Nimewataja hao ndo wasichana ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi.
Kajipe mwenyewe, mwenyewe, oh, mwenyewe.
Tunapenda kutakia heri ya mwaka mpya wote tuuone, kwa sababu kipindi kitachofuata pia tutafanya recap ya mwisho ya kuuamsha mwaka 2017 kutoka kwa watu wote humu ndani. Tunakutakia wewe pamoja na familia yako heri ya mwaka mpya. Asante kwa kuangalia Ngaz' kwa Ngaz' mpaka wiki ijayo.
Mama usinikimbie, jua mimi